Ruto kuja kuwahutubia.
Basi asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Ndugu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa All Nations, Bwana Yesu asifiwe. PEFA, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Askofu wetu Alfred Nyaoro, ndugu yetu Anderson na wale wengine wote tuliofika hapa kanisani, Wakristo wenzangu, mimi nimefurahi sana kufika kanisani siku ya leo, nikimshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi ya kwanza kufika hapa kanisani, kanisa iliyoanzishwa kabla ya mimi kuzaliwa. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze askofu wetu Alfred kwa kunikaribisha hapa siku ya leo, na niwashukuru waumini wa kanisa hii kwa sababu ya umoja wenu, mumetuimbia vizuri. Kwanza kuna wimbo mumeimba, shangilia, piga makelele. Unajua sisi tulikuwa tunasema kazi bila kelele. Sasa nyinyi mmetufundisha ingine, Mmetuambia shangilia, piga kelele ya Yesu. So nafikiri tutabadilisha mambo hapo mbele. Nataka nimshukuru ndugu yetu Anderson kwa kutoka mbali, na Mungu amefanya miujiza ya kwamba wakati nilienda kwa mazishi ya mwanzilishi mzee alikuwa hapa, baba yake akawa ndio mzungumzaji siku hiyo. Na leo kwa bahati tena nimekuja kwa mara ya kwanza hapa All Nations, naye kijana wake Anderson ndiye ametunenea neno la Mungu. I don't know whether to say it's a coincidence or is this divine program. So asante sana ndugu yetu Anderson for bringing the word of God to us. Vile umesema wamishonari wa kanisa hii la PEFA wakati walikuja mara ya kwanza walienda kule Kuria, mahali inaitwa Taranganya. Ningependa kukupatia ujumbe to take to your father that today the Kuria people, where this PEFA church started, working with the leaders and the leadership of the church, wachungaji, mapasta, mabishop wa Kuria. Now we have a Bible written in the Kuria dialect. Wale muliwaacha bila Biblia, leo wako na Biblia, wanasoma kwa lugha yao ya mama. Na nafurahi sana kwa sababu walikuja wakati nilikuwa naibu wa rais, tukaongea na wao, tukapangana na wao, and I am very proud that today we can read the word of God in different languages in the Republic of Kenya as we celebrate our diversity as people, but unity as Christians and as believers. So asante sana kwa kututembelea, na mumesema mambo mengi, na mimi nimeona ya kwamba sijakuja hapa hivi hivi. I think nimekuja hapa kwa mpango ya Mungu, kwa sababu huyu ndugu yangu Alfred amenieleza ya kwamba wakati tulikuwa tunangojea misa ya kwanza ikamilike, ameniambia ya kwamba kanisa hii mahali imejengwa kwa miaka hiyo yote, karibu miaka 60, hakuna hati miliki ya kanisa hii, na akaniuliza kama ningeweza kuhakikisha kwamba Kanisa hii iwe na hati ya kumiliki ardhi yenu. Na mimi nataka nikueleze ndugu yangu, ameniambia kwamba kuna wengine wametafuta hiyo hati miliki mpaka wakaenda safari ile mrefu ya kwenda mbinguni. Mimi nataka nikueleze my brother ya kwamba kwa sababu Mungu amenipatia uwezo kiasi, ndani ya siku 90 nitakuletea title deed ya kanisa. Na PS wa mambo ya ardhi yuko hapa, umesikia amri yangu. 90 days I want to come and present the title to Bishop Alfred and the congregation here. Ndio wakati mnaendesha maneno ya Mungu hapa, mjue ya kwamba serikali ya Kenya inatembea pamoja na nyinyi. Nitaongea na gavana wetu wa jiji la Nairobi na tutaleta title deed yenu ndio muweze kushiriki mambo ya maendeleo katika kanisa hii mkiwa na hati yenu ya kumiliki ardhi hii as is required of all other institutions in the Republic of Kenya. Vile vile ningependa kuwashukuru wananchi wa sehemu hii kwa zile kazi zote tunashirikiana pamoja na nyinyi. Mimi naelewa ya kwamba kama tutabadilisha Kenya, lazima itaanza na capital city ya Kenya. Hakuna vile Kenya tunaweza kuibadilisha bila ya kubadilisha Nairobi. Na ndio sababu hiyo nafurahi sana kwamba katika jiji letu la Nairobi viongozi wengi, asilimia karibu 80 ya viongozi wamekubaliana tushirikiane ndio tufanye mambo ya Nairobi na uongozi wake uwe rahisi. And I want to thank my friends, the MCAs. I want to thank the county government and all the other leaders, national leaders, that have agreed that we work together for the sake of the citizens of the city of Nairobi. Mumesikia tumeambiwa na mhubiri ya kwamba we are moving from passage to possession, from tenants to owners. That is what you told us. And that is what we want to do in this city. As the members of the County Assembly have said, we have a big program to change the residents of the city of Nairobi, move them from living in slums to living in estates, move them from being tenants to being homeowners. As I stand here in Kamukunji today, right here in Kamukunji, in Starehe, in Makadara, in Kibra, and in almost every constituency in the city of Nairobi, we are undertaking the largest transformation that the city of Nairobi has seen. We are building 123,000 new houses for the residents of Nairobi. Not for them to be tenants, but for them to be home owners. And the government of Kenya is spending an unprecedented 200 billion shillings to be able to undertake that program. Na vile vile, mbali na ujenzi ambao unaendelea, tumekubaliana ya kwamba hakuna mwananchi ataondolewa na kifua ama na fujo ama na vita. Kila mwananchi atapangiwa mahali ya kuenda, tumjengee nyumba, arudi nyumba iwe yake, aanze kulipa mortgage. And that is what we are going to do in this great city. Vile vile katika mji wetu huu wa Nairobi tunajenga soko 17 mpya. Mimi nilikubaliana na watu wa Nairobi wakati kabla ya uchaguzi ya kwamba hii Nairobi huwezi kufanya biashara mahali kuna vumbi, mahali kuna jua, mahali kuna mvua. Na ndio sababu hiyo tunajenga soko 17 mpya, na viongozi wa soko yetu ya Gikomba hapa walinitembelea juzi, Bwana Samson Wanjohi na huyu muungwana anaitwa Paul Onyimba.
Na watu wengine wengi, na tumekubaliana ya kwamba tuko na soko hapa Gikomba. Hiyo soko sio soko ya Nairobi peke yake, hiyo soko ni soko ya kitaifa, kwa sababu watu kutoka sehemu zote za Kenya wanakuja hapa kununua nguo, kununua bidhaa, kununua mambo mengi ambayo tunauza masoko tofauti tofauti katika Kenya. Na hii soko yetu ya Nairobi ya Gikomba imekuwa na matatizo kibao, changamoto nyingi, na nishawaambia hawa viongozi sasa hiyo matatizo ya Gikomba imefika kikomo, kwa sababu mimi nimefika hapa na nitahakikisha vile tunaendesha mambo ya maendeleo na ujenzi katika sehemu zingine zote za Kenya, hii Gikomba itakuwa number 1. Kwanza waliniuliza mambo matatu, na ni vizuri niseme kwa sababu Bishop hapa amesema wengi wa washiriki wa hii kanisa ni wafanyabiashara hapa Gikomba. Wanakuja hapa saa 6 ya usiku, wanaomba, wanaenda kufungua duka mapema. Yaani wanakuja saa 6 ya usiku. No wonder hii Gikomba iko na biashara mingi. So waliniuliza mambo manne ya muhimu wakati walikuja. Jambo la kwanza waliniambia nitafute title deed ya Gikomba kwa sababu kuna watu wanategea shamba ya Gikomba, ndio wanaleta hata matatizo ya mioto hapa. And I have committed that I will deliver the title deed for Gikomba with the county government in the next 90 days. Tayari 14 days imeisha. Tayari 14 days imeisha. So imebaki masiku chache hapo. So I want to tell the county assembly, I will prepare the title for Gikomba in the name of Nairobi City County. Na kutoka hapo sasa itakuwa ni mali mtachunga kwa niaba ya wakazi wa mji wa Nairobi. Bwana Ngondi, Bwana Spika, usikie vizuri. Jambo la pili mlinieleza ya kwamba tutengeneze hospitali. Pale kuna hospitali imejengwa bado kidogo imebaki, na nilikubaliana na nyinyi, na sasa mimi nataka niwatangazie, nimetafuta pesa ya kukamilisha hospitali, nimetafuta pesa ya kuweka equipment. Tarehe 1 mwezi wa 3 pale hiyo hospitali yenu itakuwa inafanya kazi, muweze kusongesha mambo yenu, na hiyo hospitali itaserve wananchi wote wa sehemu hii ya Kamukunji na sehemu yote ya Gikomba hapa pamoja na Starehe. Jambo la nne, la tatu hawa viongozi walinieleza ni kwamba ile soko mpya ambayo tunakamilisha, waliniambia ifanywe partition, na nilikubali tutafanya partition kama serikali. Tayari tumeweka contractor pale. Kufikia tarehe 1 mwezi wa 4 itakuwa imekamilika. Sasa tutakuja tuwapatie muweze kupangana na MCA wenu na wale wengine wote, tujue vile biashara itaendelea katika sehemu hiyo. Na jambo la mwisho mlinieleza ni kwamba mnataka ile soko kwa sababu wafanyabiashara ni wengi na ile soko ni mahali padogo, mnataka ile soko ipanuliwe. So nataka niwatangazie, nimewatafutia pesa shilingi bilioni 3 ya kuexpand soko ya Gikomba. We are going to build a modern market, one that you have not seen right here. Ndio wale wafanyabiashara wengi wako humu bado wanafanya biashara barabarani, tuwatafutie mahali pazuri pia na wao wafanye biashara sawa sawa. So na hiyo kazi saa hii inaendelea kuchorewa, na mimi nitakuja hapa pengine mwezi wa 3, mwezi wa 4 nikuje nianzishe, and I want to complete it within 9 months ikuwe kamili, ndio tuweze kuendelea mbele. So mimi nawashukuru sana watu wa hapa Kamukunji. Mbunge wenu Bwana Yusuf pia amenieleza ya kwamba kuna shule iko hapa ya Muthurwa.
Na mnajua tunafanya housing estate hapa kubwa. Hiyo housing estate nimeshakubaliana ya kwamba tukijenga pale, wananchi wakihamia, tutahitaji nafasi ya watoto wao kusoma. Kwa hivyo tutajenga madarasa 10 hapa Muthurwa kwa shule ya primary na shule ingine madarasa 6 Kamukunji Secondary, ndio watoto wenu wapate nafasi ya kusoma. And then we are going to work together with the rest of the communities here. We are going to work with all the stakeholders around this area ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Kwa watu wa Nairobi, mimi nimesema ya kwamba there is no way we can transform Kenya unless we transform the capital city of Kenya. And that is the reason why I have agreed with the county government that we are going to do about 3 or 4 things that are important for the residents of the city. Nyinyi mnajua ya kwamba city yetu iko na matatizo makubwa ya takataka. Na nimeshakubaliana na county government ya kwamba kwa sababu hii shida imekuwa shida ya miaka nenda miaka rudi, na imekuwa na maneno hivi na pale, na kuna kelele mingi na ukora mingi kwa mambo ya takataka. So nimesema ya kwamba hiyo kazi ya takataka ya mji wa Nairobi tutaunganisha national government, county government na residents wa city ya Nairobi. Sisi wote tuungane kutatua shida ya takataka katika mji wetu wa Nairobi. Na hiyo kazi inaanza tarehe 1 mwezi wa 4, and I will lead it from the front so that tusafishe hii city ya Nairobi, na tutakuwa na mpango kamili, not an ad hoc plan, a consistent, comprehensive, long-term plan on the management of waste in the city of Nairobi. Kwa hivyo, I want to ask, as I speak in the city of Nairobi, I want to ask the residents of the city of Nairobi to partner with the national government and the county government as we clean up this city and as we make sure that waste management does not continue to impede the development of our city. And it is going to take a whole of society endeavor. It's going to be the national government, the county government, the residents of the city. All of us must play our part in making sure that Nairobi City, the capital city of Kenya, leads the way in the transformation of Kenya from a third world country to a first world country. Tunaelewana jameni? So mimi nataka niwapatie ilani. I want to serve notice to all of us that going forward, waste management is going to be a whole of society program. And we want the residents of this city to work with us so that we can clean up the city of Nairobi. As I talk to you, I did promise the residents of this city that we are going to clean up.
And all of us, irrespective of who we are, irrespective of what we believe in, we must respect the place of God in our churches. And all arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa hivyo tushirikiane hivyo pamoja. Na mwisho kabisa, mimi niseme kwa kanisa letu la PEFA, nilikubaliana na Askofu Cleopa kabla hajaondoka ya kwamba nikikamilisha kazi ya kuwa rais, mimi nitakuwa evangelist. Na mimi naona hapo kwa PEFA. Naona hapo kwa PEFA kwa sababu ni wa Pentecoste. Hapo mimi naamini. Pia ni watu wa evangelical, mimi napenda hapo, si ndio? So tutashirikiana pamoja. So nikimaliza hii kazi nitakuja niungane na huyu Alfred tuweze kusukuma neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo lazima nijipange na mbele. Si wanasema mapema ni best? Mapema ndio best. Si ndio? So huyu ndugu yangu amenieleza ya kwamba mbali na kukosa hati miliki ya kanisa hii ambaye nimesema naenda kutafuta haraka nilete, ndio niwe na mahali. Kwani unafikiri si najipanga na mbele? Alafu pia amenieleza ya kwamba mnataka kufanya maneno kwa hii kanisa. Unajua amejua ya kwamba huyu bwana ni yule, si ndio? Ni yule wa kujenga makanisa. Sasa amejipanga huyu bishop, ameona huyu bwana hawezi kutoka hapa bila ya mimi kujua maneno ya hapa iko namna gani. So kwa hivyo kwa ile kazi mnataka kufanya hapa kanisani, my brother Alfred, utanitembelea wiki hii, nitakutafutia milioni 10 ya kujenga kanisa. Yes. Endelee na ufanye na najua vile Mungu anakubariki, ushirikiano ni kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Kazi mnayofanya hapa ya kufundisha watoto wetu ni kazi ya muhimu. Nimesikia hapa mkitangaza nafasi za watoto kusoma. That is a very important aspect of this administration. Tunataka watoto wetu wote, ndio nimesema ya kwamba tukielekea mbele lazima tukubaliane kama viongozi na kama wananchi ya kwamba mambo ambayo bado yanatuletea matatizo pale shuleni, ambayo inarudisha ile mambo ya school fees, mambo ya lunch na mambo ya uniform, hiyo pia lazima tuiangalie kwa makini. And we must find a way, and I want to tell members of parliament here, we must find a way of making sure the challenge that has been brought and school fees is creeping back into education through lunch programs and uniform issues. We must find a way. I have already instructed the ministry so that we make universal education truly free, at least in our day schools, in our primary and secondary schools. So you people, we have an assignment. Ndio tuweze kuserve wananchi wa Kenya. Mwisho kabisa, kwa vijana wa mji wetu wa Nairobi, mimi nataka niwaambie mambo ni kujituma. Mambo ni kujituma. Tukiongea saa hizi hapa Nairobi River tuko na vijana 45,000 wanafanya kazi hapa Nairobi River every day. Tukiongea na nyinyi through our affordable housing program hapa Nairobi peke yake tuko na vijana zaidi ya 48,000 wanafanya kazi kwa affordable housing na markets na hostels zile tunajenga hapa Nairobi. Hapa hapa Nairobi tuko na vijana wanafanya kazi kwa our digital jobs program. Hapa Nairobi tuko na program ya vijana wetu tunaita export of labor. Ukienda kwa mtandao pale kwa National Employment Authority utapata nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Hizo nafasi zote pamoja na ile ya Nyota ambayo inaendelea ni nafasi ya vijana wa Kenya, lakini hiyo nafasi haiwezi kuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume, si ndio? So I want to ask young people in our great city, we have opportunities for you to work, we have opportunities for you to do business, but each and every one of us must show up, you must come forward, and you must get those opportunities. No opportunity is going to find you at home. So tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi namna hiyo pamoja. Mimi nawapenda sana, nawatakia.